Viwango vya maji vinaendelea kuongezeka katika baadhi ya maziwa yanayopatikana katika eneo la bonde la Ufa, huku kukishuhudiwa hasara kubwa katika biashara na nyumba zilizojengwa karibu na maziwa hayo. Hospitali, shule pamoja na barabara zimeharibiwa mno na mvua inayoendelea kunyesha. Mwandishi wetu wa eneo la Nakuru, Ruth Sarmoi, amesafiri katika maeneo hayo na kukutana na wenyeji na kutuandalia taarifa hii.
Usidanganywe na utulivu wa maji haya, kwani kimya kingi kwa kawaida kina mshindo mkubwa, na huu ndio uhalisi wa mambo katika eneo hili. Tayari hospitali iliyokuwa inahudumia wakazi wa eneo hili imefunikwa na maji na wakazi sasa wanatibiwa katika hospitali ya muda iliyotengwa katika hifadhi ya nyoka iliyoko kando ya ziwa. Miezi michache iliyopita, wakazi hapa wangeweza kuvuka kutoka mlima mmoja hadi nyingine kwa kutumia daraja na watoto wangeweza kufika shuleni. Lakini daraja hilo sasa pia limemezwa na maji. Wanyama wanaotunzwa katika hifadhi ya Rukos nao wamo mashakani kutokana na hatari inayowakodolea macho kila uchao. Hifadhi hii ni mojawapo ya hifadhi nchini inayotunza twiga huyu almaarufu Rothschild giraffe aliye hatarini. Eneo hii iliwafaa wanyama hawa na kuwakinga dhidi ya majangili, lakini mambo yanabadilika. Kisiwa hiki cha raha sasa kimegeuka karaha, kwani wanyama huenda wakaangamia kwa njaa. Kisa ni ongezeko la viwango vya maji.
Chakula ya giraffe sasa imekuwa inaweza kuwa kidogo. Hii mamiti ikikuwa ikiwilt ama ikitoa matawi sasa inakuwa dry.
Twiga mmoja amekwama chini ya bonde hili baada ya njia yake kufungwa kutokana na maji inayozidi kuongezeka katika Ziwa Baringo.
Nyesha January tu kuingia February.
Twiga huyu alikuwa malishoni wakati maji yalipoongezeka na amekuwa humo kwa takriban miezi 5 na maji yanazidi kumzingira. Licha ya kuwa kuna mpango wa kuhamisha wanyama hao kuelekea mahala pengine, hatari ya maji bado inawasubiri huko wanakoenda. Mzee Cheruiyot wa miaka 75 hajawahi kuona wingi wa maji kama ilivyo mwaka huu.
Babu ya baba ya baba yangu nilisikia akisema kuna wakati maji walikuja mpaka chini ya milima pale. Kweli kuna msemo ambaye inasemekana history anajirudia, na hiyo msemo ya hawa wazee inaonekana itatimia.
Tulipuuza kwa sababu hata sisi tulihamia hapa na kuishi. Baba yangu aliambia sisi wakati hiyo, naona hapa nyinyi mahali nyinyi mnakaa, nikikufa msiniweke hapa, weka mimi huko milima juu huko, kwa sababu pande hii yote ni bahari.
Isitoshe, wakazi hao pia wamekuwa wakikumbwa na mtetemeko wa ardhi na kulingana na wao, tukio hilo sio jipya katika historia yao. Huku biashara, familia na mashirika yakibaki kukadiria hasara iliyosababishwa na maji haya, wengine wameamua kuokoa kile wanachoweza katika sehemu iliyokuwa ofisi zao. Hoteli zilizosalia mahame sasa zimekuwa makao ya wanyama majini. Watoto nao wanaendelea kucheza majini wakipuuza hatari inayowakondolea macho. Ruth Sarmui, NTV, Baringo.